Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, na siku nyingine nikukaribisha tuweze kujuzana habari kuhusu timu yetu ya Simba Sports Club ambayo ilikuwa nchini Misri na tayari imesharejea nchini Tanzania kuelekea tamasha kubwa la wapenzi na mashabiki wa Simba, yaani Simba Day. Na nchini Misri ilikuwa chini ya kocha mkuu Fadlu Davids kuhakikisha wanajiandaa vizuri, wanajiandaa vema kuelekea msimu mpya wa 24-25. Na nipo hapa kukujuza kile kikosi chote cha Simba Sports kuelekea msimu wa 24-25 baada ya usajili wa nyota kadha wa kadha, raia wa Tanzania na raia wa kimataifa. Nitakwenda kukujuza benchi lote la ufundi, lakini pia mikakati na mipango ya Simba Sports kuelekea msimu mpya, ambapo lengo kubwa ni kurejesha furaha na heshima kwa wapenzi na mashabiki wa Simba, kubeba ligi kuu Tanzania bara, FA Cup, lakini pia kufika fainali na kuchukua kombe au kufika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hayo ni malengo ambayo Simba Sports wamejiwekea kuelekea msimu wa 24-25. Bila kusahau nitakujuza mbinu pamoja na mifumo yote ambayo kocha wa kikosi cha Simba Fadlu Davids anavitumia kuhakikisha anaiboresha na kuimarisha Simba Sports Club. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na moja kwa moja wachezaji wote ambao wanaunda kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25 baada ya usajili wa nyota kama Jean Ahoua mwenye umri wa miaka 22 akiwa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast msimu wa 23-24 akifunga goli 12 na assist 9, akiwa na anatajwa ni mrisi wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu vile vitu ambavyo anavyo Chama alikuwa navyo Chama, yeye anavyo mara mbili yake. Anaweza kucheza winga ya kushoto, anaweza kucheza winga ya kulia, lakini pia anaweza kucheza eneo la kiungo mshambuliaji, yani namba 10, ambaye ni creative, yani mbunifu hasa kwenye kutengeneza nafasi za mabao. Usajili mwingine ni wa Debora Fernandez Mavambo mwenye asili ya Angola, lakini yeye ni raia wa DRC Congo akiwa na umri wa miaka 24. Bila kumsahau Steven Mukwala raia wa Uganda mwenye umri wa miaka 24 aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Sante Kotoko nchini Ghana msimu wa 23-24 na huko alifunga goli zaidi ya 15. Lakini mchezaji mwingine ni Augustine Okejefa mwenye umri wa miaka 20 raia wa Nigeria aliyekuwa MVP wa Nigeria, yani most valuable player. Lakini pia mchezaji mwingine ni Valentine Noma mwenye umri wa miaka 24 raia wa Burkina Faso aliyekuwa akikipiga katika klabu ya FC Saint Eloi ya pale nchini DRC Congo. Bila kumsahau Chamou Karaboue ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka katika eneo la beki wa kati akiwa na umri wa miaka 27. Joshua Mutale mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Dynamos ya pale nchini Zambia. Wachezaji wazawa ni kama Omari Omari aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Mashujaa Football Club, bila kumsahau Valentino Mashaka aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Geita Gold Football Club. Abdul Hamza aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Super Sport United ya nchini Afrika Kusini, bila kumsahau Kevin Kijiri aliyesajiliwa kutokea Singida, bila kumsahau Awesu Awesu usajili mpya kutoka katika klabu ya KMC. Na mchezaji wa mwisho ni Yusufu Kagoma ambaye aligoma kujiunga na kikosi cha Yanga na kukubali dili na ofa za Simba Sports Club. Bwana, hao ni wachezaji wote wapya ambao Simba Sports imewasajili katika dirisha hili kubwa kuelekea msimu wa 24-25, na wachezaji hao wote wataungana na wachezaji waliokuwepo kuunda kikosi kuelekea msimu wa 24-25. Na kuelekea msimu wa 24-25 Simba Sports itakwenda na golikipa watatu, golikipa nambari 1 Ayubu Lankred ambaye kwa sasa ni majeruhi na viongozi pamoja Na uongozi wa Simba umetoa taarifa kwamba majeraha na shida aliyopata Ayubu sio kubwa, kwa hiyo hakuna haja ya kuleta golikipa mwingine mpya. Lakini pia Ali Salim Katolo golikipa nambari 2 raia wa Tanzania, pamoja na Hussein Abel golikipa nambari 3 naye akiwa ni raia wa Tanzania. Lakini kwa upande wa mabeki, Simba Sports itakuwa na mabeki kadha wa kadha, na beki mpya ambaye ni usajili mpya ni Kevin Kijili katika upande wa beki ya kulia, lakini pia Shomari Salum Kapombe beki ya kulia pamoja na David Kameta Duchu beki ya kulia. Lakini pia beki ya kati ni Lame Kilawe ambaye ni mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kikosi cha Simba, lakini kwa sasa unaambiwa kashaanza mazoezi huko nchini Ubelgiji na klabu yake ya Kagenki, ambapo unaambiwa kilichobaki ni Simba Sports kumalizana na Coastal Union kwa sababu Simba walishawatumia kiasi cha pesa Coastal Union na kusaini mkataba wa Lameck Lawi. Lakini beki mwingine ya kati ni Chamou Karaboue akiwa na usajili mpya mwenye umri wa miaka 27, Abdulrazaki Hamza usajili mpya kutoka Super Sport United ya South Africa, bila kumsahau Che Malone Fondoh aliyekuwepo pamoja na Hussein Kazi. Lakini pia beki ya kushoto yupo Valentine Noma, usajili mpya raia wa Burkina Faso akiwa ametokea katika klabu ya FC Saint Eloi, pamoja na Mohamed Hussein Shabalala ambaye ndiye kapteni wa Simba Sports msimu mwingine huu baada ya kocha kapteni mkuu John Raphael Bocco kuondoka. Lakini pia katika eneo la viungo, Simba Sports watakuwa na viungo takriban 8 ambapo wataongozwa na kiungo mshambuliaji Jean Charles Ahoua ambaye yeye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast 23-24 akifunga goli 12 na asisti 9. Lakini pia atakuwepo Abdalla Omari Omari aliyesajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Mashujaa Football Club, bila kumsahau katika eneo hilo la kiungo mshambuliaji Awesu Awesu akiwa ni usajili mpya akitokea ndani ya kikosi cha KMC. Lakini pia kwa upande wa viungo wa kati yupo Debora Fernandes Mavambo, usajili mpya mwenye asili ya Angola lakini ni raia wa DRC Congo, bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma aliyekuwepo pamoja na Mzamiru Yasini Selemba aliyekuwepo. Upande wa viungo wa kabaji yupo Yusufu Kagoma akiwa ni usajili mpya akitokea Singida, pamoja na Augustine Okejepha akitokea Rivers United ya Nigeria akiwa naye ni usajili mpya na ni MVP wa Nigeria akiwa na umri wa miaka 20 tu. Lakini kwa upande wa washambuliaji, Simba Sports watakuwa na washambuliaji takriban 7 wakiongozwa na Steven Mukwala raia wa Uganda, usajili mpya aliyekuwa akipiga katika klabu ya Asante Kotoko, amefunga zaidi ya goli 15 huko nchini Ghana katika klabu yake ya Asante Kotoko. Lakini pia Ladack Chasambi mwenye uwezo wa kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia. Lakini pia Joshua Mutale mwenye uwezo pia wa kucheza winga ya kushoto na winga ya kulia. Valentino Mashaka, bwana mdogo huyu aliyesajiliwa kutoka Geita Gold Football Club, ambaye anamudu vema kucheza nafasi ya ushambuliaji yani nambari 9. Lakini pia Edwin Barua aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Prison, unaambiwa naye ni winga ya kushoto, ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports, bila kumsahau Fred Michael Koblan aka Funga Funga katika eneo la ushambuliaji namba 9. Ishu ya Kibu Denis na Simba, unaambiwa Kibu Denis yupo nchini Tanzania mpaka sasa na yupo katika mpango wa mwalimu, na kilichobaki ni kutambulishwa tu siku ya Simba Day, kwani Kibu Denis alikuwa na sintofahamu na Simba Sports na kutoroka kwenda nchini Norway kwa ajili ya majaribio, lakini mwisho wa siku dili imebuma na amerejea nchini na ataendelea kuwepo katika kikosi cha Simba 24-25. Yeye ni winga ya kushoto. Bana, hao ndio wachezaji wote ambao wanaunda kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya wa 24-25. Lakini hiki hapa ni kikosi cha kwanza ambacho tunafikiri kocha Fadlu Davids kupitia mfumo wa 4-2-3-1 atakuwa akikitumia katika michuano mbalimbali kama Ligi Kuu Tanzania Bara, FA, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Golikipa nambari 1 ataendelea kusalia Ayubu Lankledi, lakini kwa upande wa mabeki wa kati atakuwepo Chamou Karaboue pamoja na Chefondo Maloni. Lakini pia upande wa beki wa kushoto ni Mohamed Hussein Shabalala ambaye Ameletewa msaidizi Valentine Noma, raia wa Burkina Faso aliyekuwa akipiga katika klabu ya FC Saint Eloi. Lakini beki wa kulia ni Shomari Salum Kapombe ambaye ameletewa msaidizi wake Kevin Kijili kutoka ndani ya kikosi cha Singida. Lakini pia bila kusahau Augustine Okejepha katika eneo la kiungo mkabaji, pamoja na Fabrice Luamba Ngoma katika eneo la kiungo wakati. Kiungo mshambuliaji atakuwa ni Jean Charles Ahoua, Kibu Denis Prosper winga ya kulia pamoja na Joshua Mutale winga ya kushoto. Lakini eneo namba 9 mshambuliaji wa mwisho unakwenda kumpa Steven Mukwala, raia Uganda aliyekuwa akipiga katika klabu ya FC Saint Eloi chini ya kocha Fadlu Davids ambaye yeye ni raia wa South Africa, mzaliwa wa Mei 21, 1981. Anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Bana, hicho ndicho kikosi cha Simba chote kuelekea msimu wa 24-25 baada ya usajili mpya.